Kama mgeni unahangaika.
Karibuni jamani. Jamani karibuni. Kasal mambo. Mambo shoga yangu.
Wewe ulikopo wapi? Mpaka mimi nakuja hapa naanza kufokewa na majirani zako.
Nilikuwa hapo mtakati naifanya shengesha. Si unajua mimi mzee wa shengesha au umesahau?
Wewe unapenda kuzurula. Hebu nifungulie mlango mfungue ndani.
Karibuni jamani. Ingia basi hapo ndani kama mimi naongea na Salu mara moja.
Yaani wewe? Nimeshika na mashati.
Salu. Na pikipiki ya Edi iko wapi? Tena naomba uniambie ukweli. Pikipiki ya Edi iko wapi?
Mbona mimi nakumbuka kama niliiacha pale pale.
Na jana kwa nini ulisema unarudi afu hujarudi?
Iko hivi. Unajua jana nilipompeleka mteja wangu nilikutana na Sonia njiani. Na nilikuwa nataka nije nimlete kwako unajua. Lakini tulivyofika hapa tukawa tumekukosa. Basi ikabidi aende akalale huko kwangu. Sasa utegemee mimi nifanye nini? Nimeshindwa kurudi.
Acha kunifanya mtoto. Sawa? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tena uweke katika kichwa chako. Unanisikia vizuri? Nikija kugundua kama unahusika na pikipiki ya Edi, basi jua mimi Aisha Kimondo nitasimamia kufunga kwako.
Kwa leo hii umesahau roho yangu mimi. Hivi unafahamu kwamba Aisha siku ya leo nimekusave sana kwa sababu nimehisi moja kwa moja kwamba Edi alikuja kulala kwako.
Kivipi?
Mimi nimetoka zangu mbio huko, nimekuja hadi hapa, nimempigia simu tukutane hapo dukani kwa Mangi. Sio unanielewa vizuri?
Lakini Vanessa hajatuona.
Hajawaona. Kitu kidogo unataka tuanze kushana.